Naam, so dakta mtazamaji, wakati umewadia sasa tukiwa naye Bi Msafwari ndani ya studio. Mtazamaji, siku ya leo siko peke yangu, ndio Mkala na Rashida wapo, lakini niko na wanahabari wenzangu wakiwa maeneo mbalimbali. Leo akiwa ni John Wanyama kutoka Eldoret na pia vile vile Nicky Gitonga kutoka Kwale, ambao watalivalia njuga swala hili la leo, ambao mada ya leo tunasemaje, Bi Msafwari?
Twazungumzia kuhusu ni wakati upi ambayo utakuwa umefikia wa mtu ameiva kuoa na kuiva kuolewa.
Ehe, Bi Msafwari, kabla nianze na kina John Wanyama na Nicky Gitonga, muda upi ni mwafaka wa mtu kuweza kuoa au kuolewa?
Kwa upande wa mvulana mi naona kwamba akifika miaka 30 nao amejipanga, amenunua vitu vya nyumbani, amejua maana ya kuoa ni nini, atakuwa iko sawa kuoa. Na kwa upande wa msichana pia amemaliza masomo yake vizuri kabisa, tuseme tunaanzia kwenye miaka 26, 7, yote ni sawa. Lakini chini ya hapo atakuwa bado mtu ni mtoto kwa nyumba.
Bi Msafwari, nikiwa tuseme mathalan ni mwanamume, umesema akifika umri wa miaka 30, na mimi labda nafika umri wa miaka 30 lakini sina kazi, sina lolote.
30 atakuwa iko sawa. Sidhani kama kunaweza kufika miaka 30 kama mtu hajibidishi na akaona kwamba kuna kitu cha kufanya, kwa sababu siku hizi tunaambiwa kwamba ni ujaribu chochote kile ambacho kinaweza kukusaidia. Kwa hivyo tuseme kama kweli kijana ama anaweza kuketi akae tu kwa nyumba mpaka miaka 30 hajatafuta cha kujisaidia, sioni kama itawezekana. Inaonekana kwamba kama una chochote kile ambacho unaweza kujaribu cha mikono yako ambacho kinaweza kukusaidia, unaweza ukaoa.
Lakini inategemea, manake sio wote walio.
Lakini kuoa mtu hata hujijui kwa mfano, ama uko kwenu, hilo ndilo jambo ambalo mimi huwa linanisikitisha kuona kwamba mtu unaoa na unasaidiwa na wazazi. Sasa hapo inakuwa shida, manake hata kama ni mke ameenda kujifungua maternity inalipwa na baba na mama, haileti utukufu. Atakana mtu awe yeye mwenyewe ataweza kulipa ile bili ya hospitali.
Haya, John Wanyama, sijui kama umeweza kumpata Bi Msafwari vilivyo, tuweze kupata kusikia wakazi wa Eldoret wanasema ni muda upi ambao ni mwafaka wa mtu kuweza kuoa au kuolewa.
Naam, Lulu, katika swala hili kuna hisia mseto, kwani watu wengi wanasema kwamba wana sababu zao za kuweza kuoa mapema ama kutooa mapema, lakini wakazi katika kaunti ya Uasin Gishu, vile niliweza kuelezea hapo, ni kwamba wana hisia tofauti kuhusiana na swala hili. Lulu, mimi mwenyewe nilioa nikiwa na miaka 24, lakini kulingana na Bi Msafwari basi pengine nilikuwa sijaiva nikatokota, lakini kwa sasa tumegonga miaka 9 kwenye ndoa. Sijui hapo Bi Msafwari atasema nini. Naam, tuzungumze na wageni wangu nilionao hapa, ni wageni watatu. Pengine nianze na mama hapa. Ni wakati gani mwafaka mama, unaona pengine mtu anafaa awe ameoa na aanze ndoa yake?
Unajua wakati huu mambo imebadilika. Kitambo kidogo ni ya kwamba watu vijana walikuwa wanatairishwa kama wamekuwa wakubwa miaka 20, wakienda mapema miaka 18, alafu baada ya hiyo waweze kutafuta mali. Kama sisi Wakalenjin wa Nandi, mtu alikuwa anatairishwa, baada ya hiyo anaenda kutafuta mali, kwenda kwa majirani, kwenda kutoa ng'ombe. Kwa hivyo ukirudi na ng'ombe sasa utakuwa umetoshea kuoa. Kwa hivyo unaona siku hizi vijana wanatairishwa wakiwa wadogo. Mtu akimaliza darasa la 8 amepaswa tohara na labda wengine hawataendelea na shule. Kwa hivyo naona ya kwamba umri mwafaka ukiangalia kwa utafiti ni ya kwamba mtu aoe akiwa na miaka 20 kabla ya 30. Sababu ni hii, kwa wanaume ukiwa na miaka 20 kabla ya 30 bado uko na nguvu, unaweza zaa watoto ambao wanakufanana, watoto ambao wana afya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hata wakati utaenda retire kama utakuwa umeajiriwa miaka 60, ukiwa na mtoto last born kitinda mimba wa miaka 30, huyo ni mtoto ambaye atakuwa amejitegemea, mtoto ambaye utakuwa umemsomesha, amepata masters, na pia yeye atakuwa na wajukuu.
Naam. Naam, pengine kuna Kiptabutu tunaambiwa hatuna muda, ile tu kwa dakika nusu sekunde hivi. Pengine wewe una miaka 20 na ngapi hivi haujaweza kuoa, unafikiria ni nini, ni wakati gani mwafaka unafaa wewe uwe unaoa?
For now saizi unajua maze kupata madem real wenye unaweza kwa mabibi ni ngumu, but unaweza pata girlfriend wazuri sana. Lakini unajua there's a difference between a girlfriend and a wife. Saizi ma girlfriends ni wengi and they're so beautiful and pretty, wanaweza kuja mzuri, lakini sasa kupata bibi ni ngumu. So ina depend like wakati wa kuoa ina depend when you get the right person.
Inua mic yako.
And this right person kumpata ni ngumu, unanipata?
Muda mwingi unasema na pastors utapata bibi mzuri kanisani, kwenye matanga ama hospitali, lakini siku hizi unaona wanapatikana kwenye vilabu. Akiwa anadunda hivi kidogo unaweza pata udhani labda, alafu pia ukipeleka nyumbani pia anadunda na wewe unasahau, huwezi, ni hard sana.
Naam, wewe unaona kuna wasichana warembo lakini hakuna mtu wa kuoa.
Wife material jo.
Hakuna.
Ngumu.
Basi tuzungumze na Cynthia. Cynthia, wewe ni mwanamke ambaye msichana mrembo. Ni wakati gani mwafaka unaona ni wakati wa pengine uweze kuolewa ama kuoa?
Mi naona wakati ina depend na mtu mwenyewe because venye Kiptabut amesema kupata mtu ni ngumu nini nini, but I think actually the idea is wewe mwenyewe ukifeel umeachieve enough, ukifeel nimefika hii point nataka ku get married, nimefeel nimefika hii point nataka ku move into the next step of my life, I want to have children or maybe if you don't want to have children ni tu kuoleka ama kuolewa ama kuoa. So mi naona wakati ina depend na wewe mwenyewe, itakuwa different.
Naam. Naam, Lulu, kwa sababu ya muda tunaambiwa kwamba hatuna muda sana, lakini vile umeweza kusikia maoni ya hawa, wanasema kwamba kulingana na mama huyu ambaye tumeweza kuzungumza naye, anasema ni vema yule mtu ambaye aoe mapema, bado ana nguvu, atafanya mambo mengi kuliko ungoje ufike miaka 30 ama zaidi ndiposa uweze pengine kuanza kutafuta mchumba. Lakini kulingana na huyu jamaa ambaye anaitwa Kiptabut na Cynthia, wanasema hakuna mtu ambaye anajitokeza haraka kuweza kuoa. Kwa hivyo ni swala ambalo linaleta kizungumkuti tu, ni lini mtu anafaa atafute mchumba na kukaa chini na kuoa. Lulu.
Aya, shukran sana John Wanyama kutoka Eldoret. Labda kabla niende kwa Niki Gitonga, naweza kuzungumza na Bi Msafwari. Ule mama akasema kwamba mwanamume miaka 20.
Miaka 20. Miaka 20, hebu nikuulize, amesoma kamaliza lini na amejitayarisha lini? Alipendana naye lini na akajua kwamba huyu ndio wa sawa wa kuolewa? Miaka 20 kabisa haitoshi mwanamume kuwa ameiva, maana bado hajasoma. Kwanza hivi visomo vya sasa hivi wengi wanamaliza form 4 akiwa na miaka 19 ama 18. Atakuwa amejifundisha kazi lini? Atakuwa amepata mchumba lini? Atakuwa amejitayarisha lini?
Alafu kitu kingine amesema ati miaka 20 unapata kwamba ukishaoa ati mtoto ndo mnafanana zaidi.
Mtoto. Mtoto mnafanana hata ukiwa na miaka mingapi, kama wewe ni wa kuzaa mtoto, kama ni wako atatoka sura zako. Sijaona kwamba ati mtu kwanza miaka 20 bado ni mtoto, hajakuwa, hajakomaa akili. Unajua takana unapooa ujue kwamba umekaa sawa, huyu ni mke anayekuja, kuna mambo yatakupata katika kule kuoa. Maana kule kuoa si jambo rahisi, mambo mengi katika kuoa. Kwa hivyo takana uwe umeiva. Huyo wa 20 bado ni mtoto yuwasoma, hajamaliza masomo.
Aya, sawa, shukran sana Bi Msafwari. Kwa hivi sasa John Wanyama, shukran sana kwa muda wako, lakini sasa naenda kwa Niki Gitonga tuweze kusikia wanakwale wanasemaje. Manake upande wa John Wanyama kuna baadhi wanasema kwamba hao wa kuoa ama kuolewa wako wapi?
Haya, asante Lulu Hassan. Tuko katika eneo hili la Kona Msa hapa Ukunda, kaunti ya Kwale, na mada kuu ni je, ni wakati gani ambapo mwanamume ama mwanamke anapasa kuoa ama kuolewa? Na nimekuwa nikizungumza na mama hapa, dada na kakangu hapa tu kutaka kujua tu maoni yao ni gani kuhusiana na mada ya leo. Basi imeweza kutoa mihemko mikubwa, wengine wakisema kama kijana yasema kwamba hayo mahari ni mengi, ndio maana hata wenyewe wanaogopa kuoa. Lakini wacha nizungumze na mama, pengine uanze tu kwa jina, utuulize, je, ni wakati gani haswa mtu anapasa kuoa ama kuolewa kwa kifupi?
Kwa majina naitwa Hawa Abdul Salim, mimi ni mkaazi wa Ukunda, na mimi kulingana na mimi wakati mwafaka wa mtoto hasa wa kike kuolewa ni umri wa miaka 25. Lakini kwa mtoto wa kiume tuseme miaka 30. Hapa nina tofauti hii kwa sababu mtoto wa kike wakati wa miaka 25 atakuwa angalau amekomaa kimaumbile na hali yake ya afya katika hali ya kutengeza pengine kuzaa kizazi chake kitakuwa ni wakati bora wakati huo.
Asante, acha tuongee na hapa Munira. Munira, paswa kuoa au una wewe utasipaswa kuoa? Unapaswa uolewe muda gani?
Mimi kwa majina naitwa Munira, mkazi wa Konamsa. Mimi na imani ukijiamini kama mwanamke umekomaa, unaona wewe unaweza ukasimamisha boma, unaweza ukalea boma yako. Wakati ukifika miaka 25 ni muda ambao umeweza kukua kiakili, kimawazo, kitabia, na ni wakati mwafaka kwa msichana kuweza kupata jiko na kupata mume ambaye wataelewana naye. Lakini unajua ndoa mara nyingi kuvumiliana, kuna kupanda na kushuka, kuna leo tuna raha, kesho tuna hasira. Lakini lazima uwe na moyo wa kuvumilia mbivu na mbaya ili uweze kudumisha ndoa yako.
Na kijana naye?
Kijana anapaswa miaka 30 kwenda mbele, lakini vijana mara nyingi miaka yoyote wanaweza kuoa, lakini ukiweka 30 kwenda mbele inakupa muda wa kuweza kujipanga kimaisha na kuweza kuangalia familia yako kabla ufike muda wa uzee. Lakini anytime mwanaume anaweza kaoa, lakini akifikia miaka 30.
Haya, 30, wengine tunaonekana tushapitisha hiyo miaka. Huyu ni kijana Mwabwagizo, tueleze haya, wewe ushaoa ama utaoa lini wewe?
Na mimi kwa majina kamili naitwa Mabwagizo Ali na ni mkazi wa Ukunda. Na swali lako la kwamba sijaoa na kuoa ni kwamba kuoa mwanzo ni lazima ujipange, kwa sababu ndoa za siku hizi si kama zile za kitambo kwamba ni baba na mama waje wanakuitana nini. Siku hizi lazima uwe unaweza kujipanga, na wakati unapojipanga ni maanisha kwamba uwe una nyumba yako na uwe na kipato chako na uweze kukidhi yale mahitaji ya mke wako na familia yako nyingine. Kwa hiyo unapokosa hivi, mwanamume anakuwa incomplete. Kwa hiyo hata yeye kuchukua ile maamuzi ya kumleta mwanamke inakuwa ngumu. Unaona, that's why tunaona kwamba hakuna age, yani kuona kwamba wanaume mara nyingi huwa pengine na 40 ama 50. Inategemea na ule wakati maalum yeye atakuwa yuko ametimiza vitu kama hivyo. Yeye amepata kazi na yuko na utaji vizuri na yuko na security, maanisha yuko na nyumba yake. Kwa hiyo kama yeye anaweza kuleta mwanamke kwake nyumbani, basi atakuwa na uwezo wa kuleta mwanamke.
Swali langu ambao turudi studio, lakini wakati wa wazazi wetu tunaona walioana wakiwa hata labda wanalala chini na wakaoana wakaendelea tu mahaba yakaendelea, wakajikuza mpaka pale walipo. Mbona sisi vijana tuwaogopa sana majukumu? Kwa nini usioe umwendelee kimaisha na huyo bibi?
Wakati wa nyuma tunaweza sema ni kwamba kulikuwa na ule upendo, unaona, bimaana mtu yuko radhi kuishi na wewe hata kwa kitanda.
Haya.
Lakini siku hizi mtu hawezi, atakwambia mimi bwana nataka TV, nataka sijui furniture, nataka sijui nini. Sasa sisi hatuna kitu mkweli, unaona.
Okay.
Sasa inakuwa ni ngumu kumleta mwanamke katika hali ile. Naam.
Ni mada nzuri. Nimeambiwa tumalize lakini
Nafikiri vijana wajiamini.
hawajiamini. Okay.
Hawajiamini kwa sababu mi na imani kijana akiamua kuoa ni kwamba amejipanga, najua kuna majukumu.
Okay.
Si maana ya kuoa na kuacha. Ukioa ni kwamba unajua majukumu yako mbele yanakustahili wewe kama kijana kuyatimize. Lakini wengi wao hawajiamini.
Haya, sawa. Haya, kwa hiyo ambao hatujiamini, lakini naona mimi najiamini zaidi. Umesikia ni maoni kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Ukunda, wanasema kwamba kama ni dada basi aolewe akiwa na miaka 25 na kama ni mwanaume angalau afikishe miaka 30 ili ndio aweze kuwa amejipanga kikamilifu. Lakini kijana anasema kwamba siku hizi akina dada basi wanawatumia ama wanatutumia sisi vijana kama chumo zao, basi akikupata anakunyunyura pesa zako alafu yenda zake. Wacha rudi studio.
Niki, kidogo nimeona umeuliza kila mtu umeoa, umeolewa, wewe umeoa?
Nimeoa.
Haya, sasa. Shukrani sana Niki Kitonga kutoka Kwale. Bi Msafwari.
Mambo ni mazuri kabisa kama vile walivyozungumza hawa Kwale, nafikiri ndio kama vile ni mawazo yangu yalivyokuwa. Kwa hivyo ni vyema kwa kweli mtu uwe umejitayarisha, usilazimishe kitu kile ambacho kwamba unasema kwamba nilioa kuondoa kisirani. Usioe kuondoa kisirani, oa ukijua kwamba ni maisha yako na miaka yaenda, na kuna wakati utahitaji msaada wa wanao.
Lakini Bi Msafwari, shida huja pale wakati umetimiza hiyo miaka 25 ambao mlikuwa mnasema kina mama na wanaume miaka 30. Kuna ile shinikizo kutoka kwa watu, ima marafiki ama familia, waolewa lini?
Ile kama ni mzazi ana hekima, kama ni mzazi ambaye ana hekima anaweza kukuelewa mtoto, anaweza kuelewa mtoto wake anatafuta nini.
Ni kama nilivyomuuliza Gitio. Naam.
Lakini kama asiyekuwa na hekima atakuwa anamlazimisha mtoto. Lakini hebu nikuulize, hata ni mzazi gani atamharakisha mtoto wa miaka 20 amwambie aoe, na huyo mwenyewe bado ni mtoto ndani ya nyumba? Kwa sababu ni lazima uangalie huyu ni mtu gani ambaye unamharakisha. Oa kwa wakati wako unaofaa, na wakati ukijua kwamba unapooa elewa kwamba kuna majukumu ya yule mke, ukijua kwamba kuna mtoto wa watu yuaja kwako. Kwa hivyo usifanye vitu tu kuondoa kisirani, fanya vitu ukijua kwamba uko na mzigo mbele
Natumai leo Bi Msafwari watu wameweza kupata jibu.
kabisa.
Tunasema miaka 25, miaka 30, lakini kwa uwezo wao.
Itakuwa kabisa kwa uwezo wako.
Haya, shukran sana mtazamaji. Naarifiwa kwamba muda kidogo umeweza kutupa kisogo. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan.
Nami Bi Msafwari.
Kwa heri mtazamaji.